Baba Askofu, kila tarehe 28 Machi ni tunafanya kumbukizi ya Kardinali Rugambwa, kardinali wa kwanza Mwafrika, na siku zimesogea, tarehe 28 Machi mwaka huu 2020. Lipi haswa ambalo tutarajie lifanyike? Tunamwenzi vipi baba huyu?
Kwa sababu tarehe 28 mwezi wa tatu ndiyo siku ambayo Papa Yohana wa 23 alimwekea ile kofia nyekundu ambayo ndio anakuwa na kufanya kuwa kardinali. Na tangia hapo akawa katika washauri kati ya viongozi wa karibu wa Baba Mtakatifu na viongozi wakuu wa Kanisa Katoliki, akiwa kardinali wa kwanza Mwafrika kuweza kuwa kardinali. Kanisa la Tanzania mwaka nadhani 2001 liliamua kwamba tarehe hiyo tuisherekee kama RugambwaDay, kama siku ya Kardinali Rugambwa. Na Baba Askofu Desiderius Rwoma pamoja na washauri wake tumeamua kwamba hapa Bukoba tuna ulazima wa kuwa mstari wa mbele katika kusherehekea sikukuu hiyo. Hivyo kila mwaka tarehe 28 Machi kanisa lote la Bukoba linakuja mjini katedrali kuadhimisha sadaka takatifu ya misa ya kumwombea Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa, kuadhimisha kumbukumbu yake na kuomba Mungu Mwenyezi amfikishe kule mbinguni na vile vile aweze kuendelea kuwa ishara ya utukufu wake, Na mwaka huu 2020 ilikuwa tuadhimishe hivyo hivyo, ila kwa sababu ya hali halisi ilivyo ya kutoweza kukutanika wote, hivyo hapa katika katedrali, kwa sababu serikali imeruhusu tuweze kufanya ibada ya misa, parokia ya Bukoba tutakutana hapa katedrali na maaskofu, Askofu Desiderius Rwoma akisaidiwa na mimi Method Kilaini pamoja na waamini wote, tutaadhimisha siku hiyo.
Ndio.
Na tunaomba parokia zote siku hiyo waweze kukutanika katika parokia zao kuweza kuadhimisha, kuweza kuongelea na kuweza kumtukuza yule Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa, askofu wa Bukoba, askofu mkuu wa kwanza wa Tanzania, na vile vile Mwadhama Kardinali wa kwanza wa Afrika nzima. Na wale ambao hawataweza kufanya vizuri siku hiyo, siku ya Jumapili, katika mahubiri yao na katika mambo mengine, wasisahau kumtangaza, kumwelezea na kumfanyia kumbukumbu, ili watu waweze kupata mwamko wa kujua historia yetu na watu wale ambao wamesaidia kujenga kanisa la Bukoba na la Tanzania kuwa kama lilivyo. Hivyo tunawaomba wote tarehe 28 katika parokia zenu, na vile vile tarehe 29 Jumapili tumuongelee Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa ili aweze kusikika na kujulikana.